Jacqueline Wolper aliweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram inayomuonyesha akiwa anamnyonyesha mtoto wake ambaye tunamfahamu tu kwa herufi ya jina lake P, ila hatufahamu jina kamili. So far wametuwekea hiyo tu, bado hawajamtambulisha kwa jina lake rasmi. Na hii ni video ambayo kiukweli kwanza imeweza kupata watazamaji wengi sana kwenye peji yake ya Instagram, ikiwa na watu 600,000 ambao wameitazama na zaidi ya comments 10,000. Asilimia kubwa hapa ni mastaa ambao wamekuja kumpongeza Jacqueline Wolper kwa hatua kubwa kama hii, kwanza ya kupata mtoto baada ya kipindi kirefu sana tangu tumemfahamu, au sio? Miongoni mwa mastaa ambao walikuja comment hapa ni Shilole ameandika mashallah, Nuhu Mziwanda ameweka emoji ya kunyosha mikono, Flaviana Matata ameandika hongera sana, Professor J ameandika hongera sana dada yangu, Tanasha Donna ameandika congratulations mami. Mtangazaji kutoka nchini Kenya Mwende Macharia ameandika you look so beautiful mama P. MC Garabia ameandika uliona Ngara Boys watafaidi ungezaa wa kike. Faiza Ali ameandika mashallah. Rich Mitindo naye alikuja comment hapo kwa kuandika siwezi elezea jinsi ninavyokuzimia nikisema nicheze na moyo wako, hata shetani pia hata nihurumia. I love wewe pamoja na P. Hapa amerudia mistari ya Mwana FA kwenye ngoma yake ya Laiti, au sio? Sasa star mwingine ambaye amekuja kucomment hapa ni ex wa Jacqueline Wolper. Hapa namzungumzia Harmonize. Yeye amekuja tu kuandika congrats J, kwa maana ya Jacqueline. It was a dream, happy to see this became true. Kwa maana kwamba hongera sana Jacqueline, ilikuwa ni ndoto, nafurahi kuona imekuwa kweli. Na Wolper amemjibu kwa kuweka tu emoji ya kushukuru. Watu wengi wamekuja hapa kikweli ku reply kwenye hii comment ya Harmonize. Mpaka sasa hivi kuna watu 156 ambao wameijibu hii comment. Na kiukweli unaelewa kwamba kitendo cha Harmonize kwa hiki ambacho amekiandika, inawezekana pengine hata kipindi ambapo wako na Wolper walishawahi kujaribu kupata mtoto ama kutafuta mtoto, lakini haikuwezekana, labda kwa hiki ambacho amekiandika Harmonize akisema kwamba ilikuwa ni ndoto, nafurahi kuona kwamba imetimia ama imekuwa kweli. Kwa hiyo inawezekana pia hata kipindi ambapo wapo kwenye mahusiano walikuwa na hizo plan, kwa bahati mbaya pengine hazikufanikiwa, na ndio hivyo tena Wolper amekuja kufanikisha wakati ambapo yuko na mtu mwingine. Lakini unafahamu kwamba historia ya Rich Mitindo na Jacqueline Wolper, Harmonize kupitia video ambayo aliongea akiwa huko Moshi, nafikiri kipindi kile anazunguka kwenye show zake, alisema kwamba kuna kipindi Wolper alikuwa anachepuka na Rich Mitindo wakati ambapo bado yuko na Harmonize, na kikubwa ambacho kikafanya waachane ni baada ya Wolper kumtaka Diamond. Of course unakumbuka hayo yote ambayo aliyasema Harmonize. Lakini mbali na hayo yote, Harmonize ameona isiwe tabu, leo anakuja kumpongeza hapa Jacqueline Wolper, na hata Wolper naye ameamua kuja kuijibu hii. Mashabiki wengi wanaandika vitu tofauti tofauti hapa kwenye hii comment ya Harmonize. Wapo ambao wanamkejeli kama ulimwacha Wolper ukadhani labda hawezi kupata mtoto, ona sasa. Na wengine wengi sana wanaandika vitu vingi kiukweli. Kwa mfano huyu anaitwa JR ameandika, sasa Konde Boy naona unateseka ama ni nini tuseme, ungetulia na Jacqueline sasa hivi mngekuwa mna katoto kenu wenyewe. Ndio hivyo tena basi, Rich ashakuwahi. Huyu mwingine ameandika, kwa hiyo ile ndoto yetu ya kumrudia Wolper imekufa tena Konde Boy kaka, tunafanyaje sasa? Ama tumrudie Sara tu, hamna namna. Kuna huyu mwingine anaitwa Mima ameandika, Harmonize, nimependa kuona kwamba umeonyesha mapenzi mazito kwa Wolper, hakuna masuala ya kinyongo. Mwingine ameandika, hatimaye Harmonize ameweka neno, nilikuwa nasubiri sana hii. Hongera kwa kuamua kumpongeza Jacqueline Wolper. Anaitwa Sharifa. Sasa kama ulikuwa ufahamu, Wolper ameamua kufanya 40 ya mtoto wake kimya kimya. Na ndio maana sasa hivi naelewa kwa nini pengine zile videos jana zilikuwa zinasambaa huko mtandaoni. Kuna ile video moja nilikuwekea hapa inayomuonyesha Rich Mitindo akiwa amembeba huyu mtoto wake na wanatembea, na hiyo nyingine ambayo Wolper inamuonyesha akiwa anamnyonyesha mtoto wake, kwa sababu unafahamu wengi huwa hawapendi kuwaonyesha watoto wao kabla ya siku 40 hazijafika. Wanasubiri pengine zifike hizo siku, na baada ya hapo ndio unakuta wanamtoa mtoto na mambo mengine kama hayo. Sasa amethibitisha ama ameandika yeye mwenyewe kwenye page yake ya Instagram kwa kuweka picha ambayo inamuonyesha yeye na Rich Mitindo wakiwa na mtoto wao, alafu ameandika, jana ilikuwa 40 ya mtoto wangu Mr. P, my little boy, lakini nimeona tuanze na Bwana kwa sababu nilianza na Bwana tokea ujio wake. Kwa hiyo leo tumetembelea kanisani kwa ajili ya kutoa shukrani kwa zawadi hii tuliyoipata. Asante Mungu muweza wa yote, naomba nitunzie baraka hii uliotuzawadia. Akaunti ya mtoto wao wameitagi hapa ambayo anatumia Mitindo JR ama Mitindo Junior. So ndio hivyo kwamba Wolper na Rich Mitindo wameamua pia hata swala hili la 40 kulifanya katika namna hii Ya kuwa na usiri naweza kusema, kwa sababu kama unavyoelewa mtoto mpaka ujauzito vyote vilikuwa ni siri. Hakuna mtu ambaye alikuwa anajua zaidi tu ya tetesi ambazo zilikuwepo huku mtandaoni, na baadaye wao wenyewe wakaja kuthibitisha, na kuthibitisha kwao walianza kuonyesha ujauzito wakati ambapo tayari ameshajifungua siku kadhaa tu, unaona. Na baada ya hapo tena wamefanya 40 jana, na ameamua kuja kuweka wazi leo. Hakutaka kufanya kama ambavyo tumezoea mastaa wengine wao wanaandaa inakuwa shughuli, watu wanahudhuria na vitu kama hivyo. So wameamua kuifanya katika njia hii. Rich Mitindo naye ameandika kwenye peji yake ya Instagram kwamba kwa mara ya kwanza mie na Mama P kumpeleka P kanisani leo kumshukuru Mungu kwa alichotupa. Neno la leo, familia yako iwe ya kwanza na ufanye lolote kwa ajili yao. Unaona? Na Rich Mitindo kiukweli naweza kusema ameonyesha kwamba yeye ni baba ambaye alijiandaa ama amekomaa tayari, kwa sababu ukitembelea hata kwenye posti zake nyingi anazoandika unaona namna ambavyo anaonyesha kwamba atafanya kila analoweza kuwalinda WOLPER pamoja na huyu mtoto wake, na amekuwa akiandika hivyo mara kadhaa. So hata hapa unaona kwamba anasema neno la leo, ilinde familia yako ama familia yako iwe kwanza na ufanye lolote kwa ajili yao. Kwa hiyo hata yeye yuko tayari kufanya chochote kile kwa ajili ya kuhakikisha pengine WOLPER na mwanaye wanakuwa katika furaha. Unaelewa tena ni furaha ya baba kupata mtoto ambayo imekuwa ni ndoto ya wanaume ama wanawake pia wengi zaidi. Watu wengi wanaendelea kumwaga pongezi kubwa sana, na kiukweli story hii ama issue ya WOLPER kupata mtoto imekuwa ni jambo ambalo mastaa wengi sana na mashabiki wamelifurahia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu unaelewa kwa muda ambao tumemjua WOLPER na kukaa kimya kwake ama kutokupata mtoto, kuna wengine walianza kudhani labda pengine hana uwezo ama vitu kama hivyo, lakini kumbe ilikuwa tu ni masuala ya muda, haukufika wakati sahihi, na wakati umefika ndio hivyo tena, amebahatika kupata mtoto huyo wa kiume na kuweza kutimiza ndoto yake kama ambavyo Harmonize ameandika kwamba it was a dream, ilikuwa ni ndoto and finally imeweza kutimia na kuwa kweli. Anyway, una mtazamo gani kuhusiana na comment ya Harmonize, lakini pia una nini cha kumwambia WOLPER wakati ambapo mtoto wake ametimiza 40? Hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.